Watano karibu na mbuga ya kitaifa ya Amboseli vimezua maswali makubwa baada ya serikali ya kaunti ya Kajiado kupinga maelezo ya huduma ya wanyamapori KWS kwamba sumu ndio chanzo. Waziri wa utalii wa kaunti hiyo Jeremiah Ole Ncharo amesema maelezo hayo hayatoshi na ametaka ripoti kamili yenye ushahidi wa kisayansi itolewe mara moja. Ole Ncharo amehoji kwa nini wanyama wengine katika eneo hilo hawakuathirika iwapo sumu ndio ilisababisha vifo hivyo, akisisitiza haja ya matokeo ya vipimo vya maabara na uchunguzi wa wataalam wa mifugo kuwekwa wazi. Wadau wa uhifadhi na wakazi pia wanataka uwazi zaidi, huku KWS ikisema uchunguzi wa awali unaonyesha uwezekano wa sumu.
To our people, in 2 weeks' time, we were given a report last Friday by KWS about the death of 15 elephants. These elephants died around a month ago, and KWS is telling us that the elephants were poisoned, and we are not convinced. And other players in the Amboseli ecosystem are equally not convinced. Therefore, demanding a comprehensive report from KWS as what is killing our elephants. Those are our elephants, that is our heritage. We have the right to get all the information about what is causing the death of our elephants. It's important for us as a community to come together so that we arrest any more death of these animals.